Huyu ndugu yetu mwili wake, I mean, wakati alipopata ajali alipelekwa katika ICU kwa hospitali ya kibinafsi kwa muda wa siku 10. Kwa hizo siku 10, bill ambayo ilikuja ilikuwa milioni 1.2, 1.2 million. Kwa kawaida, kwa familia ya kawaida kama nyingi ambazo tuko nazo, bill kama hiyo haiwezi kuwa inawezekana kulipwa. Na ndio ukaona kwamba jamii nzima, uongozi mzima wa kaunti, uongozi pia wa wale wajumbe, tukaja hapa ili tuweze kusanya hizo pesa. Nataka kusema yule ndugu yetu tulimpoteza Kaplelach alikaa hospitali ya Moi Teaching and Referral Hospital kwa muda ya siku 36, na bill ilipotolewa ikawa nusu milioni, a half a million Kenya shillings. Ni nini ninajaribu kusema? Kwamba ni nafuu zaidi iwapo tutapata services ya ICU na HDU katika hospitali zetu za umma. Kama huyu ndugu yetu angekaa siku 36, tungekuwa tunaongea juu ya pesa karibu milioni 4. Kwa hospitali ya MTRH ni shilingi nusu milioni. Hivyo basi nataka kutoa wito kwa serikali kuu kuweza kutuongezea pesa kwa hospitali ya Moi Teaching and Referral to expand ICU ili tusiende kwa hizi mahospitali za kibinafsi. Kwa sababu tutafanya nini? Watu wetu hawajiwezi, watu wetu hawawezi kujikimu. Na ikiwa kwamba ICU ukienda Moi Teaching and Referral Hospital kwa sasa tuko na ICU vitanda 6. Sasa vitanda 6 itatosha nani? Na hii ni referral hospital. Kenyatta National Hospital iko na vitanda zaidi ya 30. Hivyo basi wao ni afadhali. So si tunasema this is a referral hospital, just like Kenyatta National Hospital is a referral hospital. Let them increase capitation so that we increase the capacity of our Moi Teaching and Referral Hospital to hold more cases.